Wacha niite kiongozi wetu. Unajua pale Mombasa katika United Opposition tunataka kuwa na gavana wetu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na mimi na wengine tutaongea tukubaliane candidate wetu atatumia chama gani, ikuwe DCP, ikuwe Wiper ama ile tukubaliana. Na ni kijana shupavu anaitwa Mohamed Ali, Jicho Pevu, kijana ya maana.
Zimmerman hoye! Zimmerman hoye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Mimi nataka kuleta ujumbe hapa katikati mwa jiji la Nairobi ya kwamba kule Mombasa atakayeongoza jeshi ya nchi kavu ya wanamaji na hewani kupitia Riggy G na Kalonzo Musyoka na United Opposition atakuwa ni Jicho Pevu. Na nataka niseme hivi, wakati wa vijana kusimama imefika. Sisi kule Mombasa tunasema kama noma na iwe, kama noma na iwe. Vuguvugu la tatu limeanza. Tuko na wazee mbele yetu ambao watatuongoza na hekima. Ukisikia kule Kitengela vijana wanafanya kazi, Siaya kazi inaendelea, Central kazi inaendelea, Kisii kazi inaendelea, Ukambani kazi inaendelea. Ukiona Jicho Pevu ujue kuku kashatolewa manyoya, kazi imebaki ni kukula. Si namna hiyo? Na wale wote wanaoeneza propaganda wajue ya kwamba His Excellency Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka wamekaa chini na wamekubaliana Simba ni mmoja, ni gurume pwani mzima, nilete watu wa pwani kwa hesabu. Si namna hiyo? Munakaribisha watu wa pwani na musikuwe na wasiwasi. Yule wa kule Bonoko anajiita Sultan, mimi ndio dawa yake. Si munajua namna hiyo? Eti sasa nasikia anataka kiti ya deputy president. Nitakuja na makasi, nitamunyoa design mbili, upara upande moja na upande mwingine. Sawa, si namna hiyo? Watu wa Zimmerman, muko tayari? Muko tayari kutembea na sisi? Muko tayari tuende katika hii vita ya kukomboa Kenya? Hebu munionyeshe kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Basi mimi nasema asanteni sana. Nilikuwa mgonjwa kwa miaka moja, nimeanza kutembea na sasa mimi katika hii siasa ninataka muniite mchezaji wa kupanda na kushuka. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante. Mohana tosha hatoshi? Apewe asipewe? Mimi nataka kuuliza wafuasi wangu wote pale Pwani ya kwamba watu wangu wote wale wananiunga mkono, candidate wetu wa United Opposition kwa kiti cha gavana ni Mohamed Ali aka Jicho Pevu. Harambee! Hata ukichukua wale wasichana tisa ya Gikuyu na Mumbi, uchukue Wachera, uchukue Wangari, uchukue Wambui, uchukue Wanjiru, uchukue Waithera, wale wasichana tisa ya Gikuyu na Mumbi uwapatie mawaziri, utaenda nyumbani. Harambee! Harambee! Tena mimi niambie hiyo wabunge ya Mlima Kenya, mnasema ati mnatisha Ruto, ati akitoa Soprano ati mtaenda broad base. Hakuna mtu iko kwa broad base, ni nyinyi peke yenu mumebaki, mkwende huko na mkwende. Harambee! Tena niwaambie nyinyi wabunge ya Mlima, you sold your soul to Kasongo. You are the slaves of William Ruto. Muliuza roho zenu na akili zenu kwa William Ruto. Hamuna nafasi ya kumwambia chochote because nyinyi ni watumwa ya William Ruto. Nyinyi watu ya Mlima munalia ati munataka kiti ya naibu ya rais. Mulikuwa with a deputy president elected by the people, a strong man to stop Ruto from finishing Mount Kenya. Mukamtoa, mukaweka weakling, mukaweka robot, mukwende huko muwetee kabisa kabisa. Harambee! Mimi nataka tukubaliane watu ya Roysambu.
Tukifukuza Kasongo, tufukuze wasaliti wote wa jamii, si ndio? Wale wote wamesaliti jamii yetu, wamesaliti watu ya Nairobi, wakianzwa na huyu gavana anaitwa Sakaja, aende nyumbani, si ndio? Huyu Sakaja ni one term, si one term? Sakaja ni one term, si one term? Wewe Sakaja ulikuja kwangu unalia machozi, nikakusaidia, nikaambia watu ya mlima wakupigie kura hapa Nairobi, wakakupigia. Kufika pale mkashikana na Kasongo, ukaanza kuumiza watu wa Kulima Market, kuumiza wachuuzi, kuumiza wafanyabiashara. Wewe na Kasongo ni one term, mwende nyumbani kabisa. Harambee! Harambee! Tumekubaliana watu wetu. Unajua makosa nilifanya na munisamehe. Nilienda harusi na gari ya mtu mwingine, nikaenda kufika mtoni tukaambiwa tushuke. Sasa tumeerevuka, tumetengeneza gari yetu ya kutafuta serikali. Chama chetu, chama cha DC. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Harambee! Harambee! Mimi nataka nitangaze hapa Roysambu, mtu yeyote anataka kiti ya MP wa Roysambu ama MCA lazima akuje na chama cha DC. Wangapi wanakubali DCP? DCP. Pia hapa Nairobi, hapa Nairobi tutasimamisha gavana na chama cha DCP. Tumekubaliana na hizi viti zingine ya seneta, women rep, ma MP, tutaongea na Kalonzo, tutaongea na wengine, tukubaliane vile tutajipanga, si ndio? Tumekubaliana, lakini kiti cha gavana lazima DCP itakuwa na candidate katika jijini Nairobi. Harambee! Harambee! Nĩguo andũ aitũ, nĩguo no tũmenwo twĩmene. Sisi wacha nimwambie watu ya Kanairo na watu ya Mlima Kenya, nguvu yetu ni umoja wetu. Tukikubali Kasongo atugawanye, atatumaliza, si ndio? Tutakaa kitu kimoja na JB Muturi yako hapa, tumesikizana, Waembu, Wameru, Wakikuyu, sisi tuko kitu kimoja. Harambee! Harambee! Ya mwisho walikuja wakatupiga pale kanisani Witima, wakapiga akina mama, wakapiga watoto, walitaka kutuua. Wewe William Ruto, tunataka hiyo watu washitakiwe. Wewe usirudie ile tabia yako ya kuchoma wamama na watoto vile ulichoma wamama na watoto kanisani Kiambaa mwaka wa 2008. Ashindwe asishindwe? Aende asiende? Ya mwisho nimeona Murkomen akisema ati wajumbe ndio wameleta goons. Wewe Murkomen, wacha tukuambie, mambo ya goonism ilianza saa ile umekuwa CS wa Interior. Wewe you are the most reckless and irresponsible CS for Interior since independence. Na huyu Murkomen, siku nilitoka United States, ndio alilipa wajumbe kila mtu milioni 2 wapange goons watupige. Kwa hivyo Murkomen, don't talk about goons. You are the sponsor of goons in the city of Nairobi. Na mimi niseme huyu mtoto anaitwa Murkomen, kijana mdogo, amejaa maringo kwa sababu ya pesa na power. Na sisi tunauliza, tangu independence tulikuwa na mawaziri wa hekima. Wakati ya Kenyatta tulikuwa na Mbiyu Koinange, wakati ya Moi Justus Ole Tipis, wakati ya Kibaki tulikuwa na Saitoti, tumekuwa na General Nkaissery, tumekuwa na watu wamekomaa kina Matiang'i. Huyu mtoto William Ruto ameweka, kama atakuweko wakati ya uchaguzi atapiganisha Wakenya. Harambee! Harambee!